Opo. Hey. Hey. Angela. Nilikuwa nimekuambia utoke kwa hii boma, nisikuone tena kwa hii boma. Mimi nimechoka kulea mzigo mwenye si yangu. Nikuambia uende kwa huyo kijana mwenye alikutia mimba. Wacha tu hapo penye umefikia. Mimi nikakulipia shule nikiamini mtoto utasoma. Umeharibu kila kitu. Nauza ng'ombe yangu kumbe nalipia ng'ombe ingine. Mboga hapo hivyo. Twende kwa huyo kijana unionyeshe huyo kijana mwenye alikutia mimba huyo. Eh? Mtoto mjinga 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 kama mama yako. Kwa kina huyo kijana ni wapi? Ish. Mimi nimechoka kulea mimba yenye si yangu. Hata si ungeangalia kwa familia nyingine, hii familia masanduku hii ndio nakuja kutafuta kijana. Watoto wenye hawajielewi. Kijana mwenye akutia mimba ni mgani? Ni mgani? Nasema ni uko wapi nionyeshe. Nasema nionyeshe. Nitakuchapa wewe. Nionyeshe kijana mwenye akutia mimba. Mgani? Wewe kijana. Wewe ndio unatiatia mimba kwa hii kijiji. Unaitwa nani kwanza?
Na nimetia nani mimba?
Wewe ndio ulipea huyu msichana wangu mimba.
Huyu.
Eh.
Huyu ndio unaniambia?
Wewe kijana usinikoshe heshima.
We msichana.
Kofia hivi.
Walai simtambui, sijui, sijui.
Hata hutaki kunisalimia. After saa hizi sasa umepea msichana wangu mimba na kuuliza unasema ati haumjui.
Ai, hiyo hapana. Pengine we tafuta mtu mwingine, sio mimi walai.
Ni wewe.
Walai mimi. Mimi tu mmoja Deno. Ai, hapana. Sio mimi.
Sasa hii ni mambo gani hii?
Walai sitambui. Na sijui na sielewi ilifanyika lini.
Sasa hii mambo usikii. Kijana amekutia mimba saa hizi amekuruka. Eh?
Hiyo nayo hapana. I'm sorry. Yo, sijai kutana na huyu. Nakumbuka tu nikimbashi.
Sasa mimi kitu yenye nafanya sasa naenda kuongea na baba yako. Sasa kama mambo yako umekataa, juu mimi nilikuwa nataka mambo tumalizie hapa hivi.
Baba yangu. Sasa mambo sasa na mambo na boli na usikani na babangu.
We, uko sure ni huyu kijana alikupea mimba? Ni yeye. Sasa wewe, mimi sikutaki kwa boma yangu. Mimi nimechoka kulea mzigo wenye si yangu. Nimeulea, nimeufikisha hapo.
Wewe
Sasa kuanzia leo kijana, so ulijiona umekuwa. Ulijiona umefikisha kulea familia. Sasa kuanzia saa hii utalea huyu mtoto hadi akue.
au hapana. Wewe ng'ang'ana na hali yako.
Utamlea hadi akue.
Ng'ang'ana na hali yako.
Mimi nimejiondoa. Kama utakataa, kama utamkataa, hii mambo tutamalizia sasa kwa chief.
Ng'ang'ana na hali yako. Nimekwambia mimi sitambui na sielewi ilifanyika lini.
Sasa tunaenda kumalizia kwa chief. Natoka hapa niende niongee na babako. Kama babako atakataa, itabidi sasa nimeenda nimeongea na chief. Sasa ndio utajua serikali ni kusema iko na mkono mrefu.
Tatuambukiza maneno zingine kwa baba.
Na nimeenda. Yaani kijana ako na kiburi, mimi najaribu kumuongelesha tumalize. Eh, mzee.
Naona unatokezea huko haraka haraka vipi?
Mimi nilikuwa natokea huku kwako.
Eh, kwangu kuna nini?
Ndio ujue sasa kijana wako alitia msichana wangu mimba.
Kijana yangu.
Eh.
Kijana yangu.
Wewe kijana wa brown mwenye anakaa mzungu mzungu kiasi hivi.
Kijana yangu atie mtoto wako mimba.
Eh, alafu sasa mimi ni
Alikuwa amekosa wasichana ama?
sasa mzee tena kwani
Kijana yangu huyu mwalimu wa Sunday school atie msichana yako mimba.
sasa mwalimu wa Sunday school ndiye hawezi tia mtu mimba.
Ah, wewe usilete kwangu nita
Huyo kijana alikuwa anapita pita kwangu. Unajua mimi sikuwa naelewa.
mzee usionekane kwangu.
Sikuwa naelewa.
Usionekane kwangu.
Unaona, mimi nimetaka tuongee haya mambo kama wazee tuelewane.
Mimi siwezi ongea na wewe kwa sababu mtoto wangu hata ajui kupeana mimba ni nini.
We, huyo kijana alikuwa anapita kwangu, eh? Hata hizi nisalimia.
Unajua hiyo
Kumbe alikuwa anataka msichana wangu.
ni njia ya serikali.
Ati njia serikali.
Hiyo ni njia ya serikali, si kila mtu ana sasa kama unaona najua nikichoka sipendangi kupishana.
Mimi kama mzee nimeongea na kijana wako amekataa. Lakini msichana wangu ako kwako.
Kwangu.
Sasa ako kwako na kama utamkataa, sasa mi nikitoka hapa naelekea kwa chifu.
Kwangu.
So jifanye tu viburi. Yaani after sasa umepeana mimba, kazi yenu kupeana peana tu mimba. Waje nitoke niende niongee na chifu. Huyu msichana mimi sitaki kumuona kwangu tena. Nimechoka kulea mzigo mwenye si wangu. Waje niende niangalie uchifu sasa ndio mtajua mjui. Mtajua serikali iko na mkono mrefu.